Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nashukuru Kristo asubuhi ya leo kusimama tena katika madhabahu ya Mungu na pia kukuona ukiwa mzima, amani ya Bwana ikiwa ni nyingi katika maisha yako, na Bwana amekuleta. Hii ni neema na upendo mwingi. Tumekusanyika hapa kuweza kula na kunywa mbele za Mungu tunapoanza maisha ya kawaida mwaka huu, na ninaamini tunafurahia kile Mungu anaendelea kufanya. Haleluya! Na watu wachangamke na wafurahie matendo mazuri ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunataka kuingia kwa neno la Bwana na wakaribisha katika ibada hii ya asubuhi, ibada ya nguvu na ibada ambayo Bwana ametupatia kwa njia ya ajabu. Sio kawaida asubuhi kama hii watu kuwa hapa na asubuhi kama hii watu kuwa wameamka, ni kuonyesha watu kuna wanajua ni nini wanafanya. Haleluya! Na pia wanaotutazama katika mitandao, Bwana akawabariki na akawalinda na kuwahifadhi, na tunawatakia pia mwaka wa ushindi na wa baraka, kama vile Mungu amefanya hapa akafanya na huko, katika jina la Yesu, na Mungu akakujalie mema. Haleluya! Nataka tu niangalie neno mistari miwili ama mitatu katika neno la Mungu. Haiwezi kuwa vizuri tunakula pasipo kula neno la Mungu, si ndio hiyo? Neno la Mungu katika kitabu kitakatifu cha Matendo ya Mitume, nitaangalia chapter number 4, taanzia mstari wa 4 na sorry, mstari wa 10 na mpaka 11. Hizo mistari miwili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna maneno mazuri, lakini kuna lile neno lenyewe ambalo nataka tuangalie. Ule mstari wa 10 unasema, na ijulikane kwenu nyote watu wote wa Israeli, watu wa KK na watu wa Igembe Central na watu wa Meru County na watu wa Kenya na watu wa mataifa, ijulikane kwamba ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ninyi mlisulubisha, au sasa ni mataifa na watu waliokataa ukweli, waliokataa kwamba waliopinga wakasema haiwezekani, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Huyu ni Yesu Kristo. Kwa jina hilo mtu huyo amesimama ama anasimama mbele yenu kwa jina hilo. Haleluya. Nataka tu kuongea kuhusu jina kwa sababu nimesikia katika Roho wa Bwana ili jina hatulipi nguvu, hatuliongezei nguvu. Jina la Yesu liko na nguvu toka zamani, ingawa wakati wa kutumia watu wengine wanalitumia kwa uoga. Ili si jina la kutumia na uogope kuingia mahali ulikuwa unataka kuingia, hata kama ni ofisi, hata kama ni wapi. Ukisema kwa jina la Yesu, hata usiogope kuingia. Amen. Hata aliambia watu hata kama watawapeleka gerezani, usiulize, usijisumbue, utajibu nini? Nenda. Na ukifika pale anakupatia majibu na unawashinda mapema sana. Haleluya. So hapa kina Petro ni wakati yule kiwete alitembea na watu wakaulizia imewezekana namna gani, wakaanza vurugu na wakawa na vita vita kidogo pale. Nisikie hili neno, wakawa na tumambo, maana ametembea na wanauliza maswali. Lakini Petro, watumishi wa Mungu hawa walijua uweza na nguvu ambazo ziko kwa jina, wakamwambia hii ni habari ama Yesu mliyesulubisha na mkamuua, lakini kwa uweza wa Mungu, Mungu akamfufua tena na akaenda mbinguni. So kwa jina lake, kwa hilo jina sasa hamtaki kusikia, kwa hilo jina ambao tunatembea limefanya tuje hapa, kwa hilo jina huyu mtu ametembea, kwa hilo jina ndilo limefanya haya mambo makubwa kuonekana. Na ndio Mungu akanipa nije kuongea kuhusu jina, na kwa jina lake, haleluya, yatatokea mambo mwaka huu kwa jina la Yesu. Tutatembea kwa jina lake mwenye tunaenda kukunywa damu yake, tutatembea kwa jina lake. Ametupatia jina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hilo jina Ambalo sio sema na kwa jina la ile huyo mtu ama limefanya huyo mtu asimame mbele yenu akiwa mzima kabisa. Amen. Kwa jina la nani? La Yesu Kristo limefanya huyo mtu asimame. Sawa, alikuwa atembei, lakini hakuna kitu kingine tumempatia. Petro alijua hawakumpatia dawa, hawakumpatia chakula, lakini walisema kwa hilo jina. Maana hilo jina, neno la Mungu linasema katika jina la Yesu Kristo, linasema kwa hiyo huyo mtu amesimama, huyu ndiye ama jiwe ambalo ninyi wajenzi mlikataa, ambalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Amen. Hili ndilo jina, ama huyu mliyekataa sasa, huyu ndiwe ambaye sasa wajenzi walikataa, hawakuelewa. Na mstari wa 12 sasa utanikubali ni usome. Na Petro anasisitiza, anasema wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mtu angesema amen. Amen. Petro anasema yule mlikataa sasa.